Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema siri tatu za kuwa na raha ya kweli maishani. Leo tutajifunza siri tatu muhimu sana ambazo watu wengi wanazipuuza, lakini ndizo msingi wa kuwa na raha ya kweli maishani. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, siri tatu za kuwa na raha ya kweli maishani. Kuna watu wana kila kitu, kila kitu, lakini hawana amani. Kuna watu hawana kila kitu, kwa lugha nyingine wana vitu vichache sana, lakini wana furaha ya ajabu. Swali ni hili: raha ya kweli ya maisha inatoka wapi? Siri ya kwanza, tambua kusudi lako. Hakuna kitu kinachochosha maisha kama kuishi bila mwelekeo. Watu wengi wanaishi lakini hawajui wanaishi kwa nini. Unapotambua kusudi la kuishi, unaacha kupoteza muda, unaacha kuiga maisha ya watu wengine, unaanza kuishi maisha yako yenye maana. Hayo ndio yatakayokupa raha kwenye safari ya maisha yako. Biblia inasema Mungu anatujua kabla hatujazaliwa. Ukweli ni huu: huwezi kuwa na raha ya kweli kama unaishi maisha yasiyo ya kwako. Kwa hiyo siri ya kwanza, hakikisha unatambua kusudi lako la kuishi. Siri ya pili, ili wewe uweze kuishi kwa raha, jenga uhusiano wako na Mungu. Hii ndiyo siri kuu kuliko zote. Watu wengi wanatafuta amani kwenye pesa, wanatafuta amani kwenye mahusiano, wanatafuta amani kwenye mafanikio, lakini bado wanabaki na pengo ndani yao. Ile raha walioitarajia hawaioni. Kwa nini? Kwa sababu roho haiwezi kushibishwa na vitu vya dunia. Unapomweka Mungu mbele au nafasi ya kwanza, unapata amani ya ndani, unapata uelekeo wa kwenye maisha, unapata nguvu ya kuvumilia mazingira yoyote. Kwa hiyo hakikisha unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Siri ya tatu, usiishi kwa kujilinganisha na wengine. Hii ni sumu inayoua furaha ya watu wengi. Leo unaangalia maisha ya mtu mwingine, ana gari zuri, ana mafanikio makubwa, anaonekana yuko mbali zaidi yako, na ghafla unahisi huna thamani. Lakini ukweli ni huu: safari yako ni tofauti na ya mtu yoyote. Wewe ni wa kipekee na mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni wa kipekee. Kwa hiyo hacha kujilinganisha na mtu yoyote. Kujilinganisha huleta wivu, huleta hofu, husababisha kukata tamaa. Badala yake, jifunze kutoka kwa watu wengine, ila usiige. Hakikisha haushindani na mtu yoyote. Angalia ulichoitiwa, fanya ulichoitiwa, jifunze kwa wengine, usishindane na yoyote. Hiyo ni siri ya tatu. Nihitimishe kwa namna hii: raha ya maisha haipo kwenye vitu vingi au vitu vichache, ipo kwenye vitu sahihi.
Kujitambua, kumjua Mungu, kuishi maisha yako bila kujilinganisha. Ukishika haya mambo matatu au hizi siri tatu, hata katikati ya changamoto, bado utakuwa na amani, bado utakuwa na raha ile ambayo Mungu amekukusudia. Kama ujumbe huu umekugusa, bonyeza subscribe ili usikose tafakari nyingine kama hii, na usisahau kushare kwa mtu ambaye anahitaji kusikia ujumbe kama huu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Barikiwa mno, nenda kafanikiwe kwenye maisha yako.